Jijini Dar es Salaam, ambapo ni katika hoteli hii nipo na mkurugenzi na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano katika chama cha wananchi CUF, ambaye tupo naye katika hoteli hii. Lengo ni kutoa ufafanuzi wa taarifa mbalimbali ambazo zimesambazwa katika vyombo mbalimbali vya kijamii kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Seif Sharif Hamad. Labda mkurugenzi, habari sasa hivi?
Nashukuru ndugu yangu, mimi mzima.
Sawa, tulitaka tupate ufafanuzi kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kwanza mimi nichukue fursa hii kuishukuru sana ITV kwamba ni chombo makini baada ya kuona kwamba kuna taarifa za uzushi ambazo bahati mbaya umehusishwa na ITV katika mitandao ya kijamii, kuchukua hatua ya kuona kwamba swali linakuwa sawa kwa maslahi mapana ya jamii na kwa wananchi wote ambao wamepata taharuki kutokana na taarifa hizi. Na nitumie fursa hii kuwahakikishia wanachama wa CUF wa Zanzibari na wa Tanzania kwa jumla na ulimwengu, kwa sababu Maalim Seif kama tunavyojua sote ni kiongozi mkubwa. Maalim Seif Sharif Hamad anaheshimika na ana ufuasi mkubwa ndani ya Zanzibar, Tanzania, lakini pia anaheshimika duniani. Niwaambie kwamba mzima, na kwa hakika tuko Dar es Salaam asubuhi hii kwa sababu mimi nimefuatana naye. Asubuhi hii tumekuja hapa, tulikuwa na miadi ya kuonana na balozi wa Jamhuri ya Watu wa China katika Tanzania. Tumetoka kufanya mazungumzo hayo, yuko mzima mzuri kabisa. Jana alikuwa ameendelea na mazungumzo ya vikao ambavyo vinafanyika katika Ikulu ya Zanzibar kuhusu la mgogoro wa Zanzibar. Kwa hivyo niwatolee wasiwasi, niwaambie kwamba Maalim yuko fiti kabisa na anaendelea shughuli zake kama kawaida. Wapuuze uvumi huo, wawapuuze wenye nia hizi mbaya. Na niseme tu ni bahati mbaya sana kwamba katika nchi yetu sasa yamekuwa ni mazoea haya, watu wamekuwa wakitumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini kumekuwa na hii tabia ya kuombeana mabaya tu kila wakati. Lakini waambie kwamba njama zao hazitafanikiwa. Maalim Seif anaendelea kufanya kazi zake, na naamini kwa sababu alipewa ridhaa na Wazanzibari katika uchaguzi wa 25 Oktoba, hatimaye baada ya utatuzi wa swala hili atakuwa kiongozi wa Wazanzibari na atatuongoza kuelekea katika maisha ya neema kama tulivyoahidi katika kampeni zetu.
Lakini labda hali ya uzushi imetokana labda na siasa ambazo zinaendelea pale visiwani, na umejaribu kutueleza kwamba mpo katika mazungumzo kama, labda hebu tuambie hali ya kisiasa Zanzibar sasa hivi koje,
Hali ya kisiasa Zanzibar kusema kweli bado ni ya wasiwasi, ni hali tete, kwa sababu wananchi wa Zanzibar kama tunavyojua sote, kama walivyokuwa wananchi wa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano huku, wamepiga kura zao tarehe 25 Oktoba, wamefanya maamuzi yao, uchaguzi umekwenda vizuri. Mimi nilikuwa mgombea katika uchaguzi kwa nafasi ya uwakilishi katika jimbo la Malindi, na sote kama sheria ya uchaguzi inavyoelekeza tulikamilisha. Mimi na cheti changu cha kuthibitishwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba nimechaguliwa kihalali na wananchi wa jimbo la Malindi kwa ni mwakilishi, na hivyo hivyo vyeti kama hivyo wamepewa wawakilishi wote wa majimbo 54 Zanzibar. Tulikamilisha uchaguzi wa rais, matokeo ya majimbo 31 yalitangazwa, lakini bahati mbaya baada ya mwelekeo kuonekana kwamba CCM inashindwa katika uchaguzi ule, kukatumika shinikizo kwa mwenyekiti wa tume kutangaza kwamba ati ametumia madaraka yake kufuta uchaguzi, jambo ambalo hana mamlaka hayo kikatiba na kisheria. Kwa hivyo hii imepelekea hali ya taharuki na wasiwasi, na watu wengi wanafuatilia kwa kina wakiona kwamba je, maamuzi yao, kura zao walizozipiga tarehe 25 Oktoba zitaheshimiwa. Na nadhani hali ya baadaye ya Zanzibar, Tanzania kwa jumla, hali ya amani itategemea sana kufanikiwa kwa jitihada hizi. Na nitumie fursa hii kuomba sana viongozi wa Tanzania, hasa Rais John Magufuli ambaye ameanza na kasi nzuri sana, asiruhusu swala la Zanzibar kuvuruga kazi nzuri anayoifanya, na sote kwa pamoja tuchukue jitihada kuona kwamba haki inatendeka, maamuzi ya wananchi wa Zanzibar waliyofanya 25 Oktoba yanaheshimiwa, na hatimaye aliyeshinda uchaguzi huu anatangazwa na kuapishwa. Na huyu tunaamini kwa matokeo yalivyokuwa yamejitokeza si mwingine isipokuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad, chaguo la wengi, chaguo la Wazanzibari.
na nini labda wito wako kwa wanachama chama cha wananchi CUF na kwa ujumla kwa Watanzania kwa ujumla katika vuguvugu kama ile ambalo hali bado haijawa katika hali ya utulivu? Nini kauli yako?
Kwanza niseme mimi ninachoamini kwamba yoyote aliyekuwa nyuma ya kusambaza uvumi hii hakuwa na nia njema, na utaona kwamba ina malengo ya kisiasa, kwa sababu taarifa yenyewe imehusishwa kwamba ati tukio hilo limetokezea baada ya kujaribu kuwashawishi wajumbe wa vikao vyake vya ndani ya CUF kwamba wasaini waraka wa kutaka uchaguzi urudiwe, jambo ambalo halipo. CUF msimamo wetu tumeweka wazi siku zote, suala la kurudia uchaguzi kwa Zanzibar halipo. Uchaguzi kwetu ulikamilika, mshindi amepatikana. Lakini zaidi niseme kwamba ninategemea vyombo vya ulinzi na usalama vitafanya kazi yake, kwa sababu Maalim Seif ni kiongozi mkubwa katika nchi hii.
Swala hili lilikuwa linakusudia, ninavyoamini mimi, ni kutaka kuleta taharuki na pengine hata kuchafua amani na utulivu uliopo. Mimi niwaombe wanachama wa CUF, Wazanzibari na Watanzania wote watulie, wapuuze uvumi huu na tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, wakati tukihakikisha kwamba ufumbuzi wa haki wa mgogoro wa Zanzibar unapatikana.
Katika hali kama hii sasa, labda mnategemea kuchukua hatua gani?
Sisi tumeachia vyombo vya ulinzi vifanye kazi yake, kwa sababu nasema uvumi ni kawaida katika nchi hii kutolewa, lakini nasema inakuwa ni bahati mbaya sana kama tunaweza kufika hatua kama hizi za kuzushia vifo viongozi wa kitaifa. Swala kama hili nakumbuka lilijitokeza kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania, General Davis Mumunyai. Sasa linavumishiwa kwa Maalim Seif, hatujui baadaye litaelekea kwa nani. Kwa hiyo nadhani vyombo vya ulinzi tutegemee kwamba vitafanya kazi yake kubaini nani waliohusika na swala, nani waliokuwa chanzo cha kutengeneza uzushi ule ambao naamini sio tu umewaathiri wananchi, lakini pia kwa chombo kama cha ITV kuhusishwa na matukio ambayo hayakuwa yao kinaleta athari mbaya katika jamii. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru ITV kwa hatua waliochukua, lakini niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake kuwabaini nani waliotengeneza uvumi ule.
Na katika hatua kama hii, labda kuna uvumi, labda kuna namna yote imeweza kurudisha nyuma jitihada zenu za kile ambacho mnakiamini?
Hapana kabisa. CUF ni chama makini, Maalim Seif kiongozi makini. Sisi hatubabaishwi na vitu vya kipuuzi kama hivi. Tunasimamia kwa dhati yale ambayo tunayaamini, na hilo ni kuhakikisha kwamba ushindi wetu ambao wananchi wa Zanzibar wametupa tarehe 25 Oktoba unarudishwa, tume ya uchaguzi inakwenda kukamilisha matokeo ya uchaguzi, na hatimaye Zanzibar inaweza kusonga mbele kama ambavyo inasonga mbele Jamhuri ya Muungano ili kupata viongozi. Naamini chini ya Rais John Magufuli na Maalim Seif akipata nafasi yake kuongoza Zanzibar kama alivyochaguliwa tarehe 25 Oktoba, Tanzania na Zanzibar zitakuwa na manufaa na mafanikio makubwa sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Jussa. Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio ni pamoja na Capital Radio, kama ambavyo umeweza kumsikia Mheshimiwa Jussa hapo, alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi wa taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa, taarifa za uzushi kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Hamadi, ambapo sasa ameweza kutoa taarifa kwa kina kwamba hizi ni taarifa za uzushi na wananchi wanapaswa kuzipuuza kwa sababu hazina ukweli wowote, na kamwe taarifa kama hizo haziwezi kurudisha nyuma jitihada zao ambao wamekuwa wakifanya wao kama chama kuhakikisha kwamba wanaendeleza siasa zilizo safi, siasa ambazo sio majitaka wala sio siasa zenye nia ya kutaka kumchafulia mtu yote au kufanya mambo kinyume na.